Zimesalia takriban siku 93 kuelekea uchaguzi wa Agosti 9. Swali ni je, wewe kama Mkenya unajifunza yepi kutokana na machafuko yaliyokuweko mwaka 2007 na mwaka 2017? Wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo zinazoumia.
Kenya ni nchi ya shetani. Kenya ni nchi ya shetani. Mkufa nyinyi wote.
Machafuko ya kura ya mwaka 2007 na mwaka 2017 yalileta madhara si haba. Akina mama walibakia wajane, watoto nao wakawa mayatima, uchumi ukazorora, mamia ya Wakenya wakapoteza maisha na mali ya dhamana ikaharibiwa. Waliojawa na matarajio ya kuishi wakakosa matumaini. Katika kura za awali kulishuhudiwa hali ya mishike mishike baina ya wafuasi wa vyama tanzia. Vita vya baina ya viongozi wa Jamhuri ya Kenya waliojikuta mashakani ni raia, raia wapenda amani na maendeleo. Baadaye matokeo yakawa ni vilio, umwagikaji wa damu na vifo vya kiholela holela. Wanasiasa wametuahidi asali, lakini wamegeuka kuwa nyuki, nyuki wanaotudonesha mchana. Je, wewe kama Mkenya, kulingana na machafuko yaliyokuweko mwaka 2007 na mwaka 2017, je, utakubali yatokee mwaka huu? Kenya imekuwa nchi ya kupiga kura kwa wino wa damu. Kila uchaguzi haukosi sarakasi na umwagikaji wa damu. Wakenya wanapotaka suluhisho la haraka, idara ya polisi inasalia kujenga ghorofa ya matope na kujaza hewa kwenye magunia. Swali langu ni je, ni vipi Wakenya tumesalia kuwa vipofu ama imefika sehemu ya kubakia na ombi alilotuamuru Mwenyezi Mungu tuombe? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani. Wakenya waliathirika na ya machafuko wamesalia kufunga vinywa vyao na kusalia kimya. Kuwakumbusha haya ni sawia na kutia msumari moto kwenye vidonda.
Bwana, kulingana na mimi 2027, 2017 uchaguzi ilikuwa mbovu sana. Mimi nilikuwa nchi ya Malaba, ile niliona si mzuri. Mimi ningependa Wakenya hii uchaguzi ikuwe uchaguzi mzuri. Nilikuwa Malaba, kufika nyumbani bwana ilikuwa ni tatizo. Nilala kwa barabara siku 3, nilitembea mguu mpaka kutoka Malaba hadi Kabula. Ilikuwa mzuri, mambo ya vita ni mbaya kabisa.
Watu wapige kura kwa amani. Unapokutana na mwenzako mwelezee amani tu. Kitu yenye tunataka tunahitaji ni amani. Amani ni kitu mzuri sana. Mkiwa na amani nchi inakuwa mzuri, lakini nchi ikiwa na fujo hakuna amani, hata kusafiri mtu anaogopa. Amani ni kitu mzuri.
Baada ya kura utasalia kuishi na jirani wako, na viongozi hawa watafyatu midomo na kukimya, huku wakijivinjari kwenye makazi yao ya kifahari. Sote tusimame kwa pamoja na tuseme kwa sauti moja, say no to violence. Moyo unataka kuelimisha kwa sana, ila wakati hauniruhusu. Nitarejea nitakapopata wakati wa kufanya hilo. Kama wasemavyo wahenga, aliye na macho aambiwi tazama. Nami hapa nasema kwamba aliye na masikio aambiwi asikie. Umesikia jinsi Wakenya walivyosema, wamesema kwamba wanahitaji kura zilizo za amani. Je, wewe kama Mkenya ni hatua gani unayoichukua? Nikiripotia runinga ya Tandao, langu jina ni Brian Ikologole.